Kuuliza sympathizers wa hii serikali, wafuasi wa serikali waache kuhangaika na kusumbuka ati sisi tutasimamisha nani. That is none of their business.
Rudia, rudia, rudia.
Just shut up and support Ruto. Leave us alone. That is none of your business. Huwezi kuwa wewe ni mfuasi wa Manchester United and you are worried Arsenal watafield nani? That is none of your business. Hiyo tuachie. That is not your business. Wewe concentrate on supporting Ruto. Leave us alone. Hata tukitaka tusimamishe umbwa, tukitaka tusimamishe nini, chura, tukitaka tusimamishe mende, it is none of your business. It is none of your business. The bottom line is that Ruto must go. That is the bottom line. So mimi naona wafuasi wa serikali wanahangaika, mtasimamisha nani? Mtasimamisha nani? Badala wauze sera ya Ruto, wa support Ruto, wanatuhangaikia sisi. Yaani unameza Panadol kwa headache ya kiberenge. Surely. Kuja hapa, wache ku waste time. Hiyo time una waste hapa, uza Ruto, protect Ruto. Unasikia? I'm just trying to teach them. I'm trying to teach them. How can you be supporting Ruto? How can you be supporting Ruto and you are worried about mtasimamisha nani? Mtasimamisha nani?
Basi muuze agenda, mwachane na Ruto hata nyinyi.
Instead of using Ruto is the president, we have to criticize him, we have to talk about him. We have to talk about him. Mpaka awache president ndio tuache kumwongelea. Sawa? Wakati atawacha president ndio tuache kumwongelea. Lakini as long as he is the president, tutampiga hapa 24/7. As long as he is the president. Kwa sababu president sio yake, ni mali ya Wakenya. Ama namna gani? Na mimi nasema hivi. Ninasema hivi. Nimesikia mtu akisema hapa ati Gideon Moi atakuwa candidate. Nataka niseme hivi. Sisi our prayers ni kwamba Ruto asanye hawa madynasty wote aweke pamoja, wamuunge mkono. Tunataka tushinde hawa watu wote pamoja. We want to kill many birds with one stone. Hatutaki wachafue kiwanja, mara mwingine amesimama huku, mara mwingine huku. Tunataka Gideon hapo, Uhuru hapo, Ruto awalete wote pamoja. Kenyans are prepared to teach them a historical lesson.
Uhuru akuwe prime minister.
Wagawane, Uhuru akuwe prime minister, Ruto akuwe president, huyo mwingine akuwe sijui cabinet secretary, huyo mwingine nini.
Gideon Deputy Prime Minister.
Tunataka wote wakuwe pamoja. We want to kill many birds with one stone.
Raila Interior Minister.
Kiboko ya Ruto ni wa Kenya, these Kenyans. And Kenyans, unaona tu vile mko majority hapa. Mnaona tu vile mko majority hapa. Everywhere it is that way. Mtu asiwadanganye. Everywhere it is that way. Wale wanasupport serikali, they are a very minority. But we must respect their voices because they are minority. And we are in a democratic country. But Ruto, wacha kelele hapo nani?
Stop recording.
Wacha kelele.
Who is a heckler must come
Na mbona uko na protect watu wa serikali?
Mimi nasema hivi, mimi siungi serikali mkono na mimi sijawahi unga serikali mkono. Hata wakati watu waliniacha wakaenda kwa Uhuru, mimi nilibaki kwa opposition na nilikuwa napiga Uhuru hapa. Wakati watu wameniacha wameenda kwa Ruto, mimi nimebaki kwa opposition. Mimi napiga Ruto hapa. Because mimi naamini kutoka jamii ambayo tunatoka, naamini kwamba hatukuli vitu ambazo maji imeua. Lazima uwe mwenyewe. Anything that has been killed by water and it is floating on water, where I come from, we don't eat. Mimi lazima mtu nitasupport ni ule mtu kura yangu itaingiza State House.
Yes.
Speaker, next bwana.
Members, we are going to be live on K24. We want to talk about the cost of living. So those who might want to join, You are free, okay?
Spika, mnavunja kikao tena.
Proceed. No.
Waingie hapa.
Okay, sawa sawa.
Hao ndio wametupata sisi hapa.
Bwana
Hao ndio wametupata hapa.
Okay, sawa sawa.
Tusifanye
Sawa, wacha wakuje.
how special
Okay, sawa sawa, wacha wakuje.
how special they are.
Kwani hawa sio media?
Endelea. Kibaraka, endelea. Kiberenge, endelea. Carry on. Kiberenge, continue.
And Kenyans, and Kenyans, oi, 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 oi.
These are human beings like this.
Hataki waende.
Hata hii ni media.
Si press huwa tunawalipa.
Oi, nani?
Mtembee na msitolewe na mtu hapo.
Endelea.
And let me tell you, musikuwe na wasiwasi na hizo kelele ndogo ndogo, hizo kelele kidogo kidogo. Kenyans are united. Kenyans from east to west, from north to south are united. And Kenyans, Ruto amejaribu kadi ya divide and rule imeshindikana. Mpaka akaenda kupigia Uhuru magoti. Let me tell you, if there has been ever,
Akapeleka mbuzi.
if there has been ever a coward president, I can tell you it is Dr. William Samoei Ruto.
Alipeleka mbuzi.
I can tell you, Uhuru tulifanya maandamano, tukafanyia Uhuru maandamano, but hakutupatia kiti ya CS hata mmoja, hata ya county commission hakutupatia. Lakini huyu mwoga si alisukumwa hivi mpaka akapeana mpaka treasury. Huyo ndio mnaita ati mtu courageous. Uhuru tulimfanyia maandamano mfululizo, hakutupatia hata kakitu tu, hata kadogo. Alikaa mgumu.
Hata ya kufagia State House.
Akasema mkono nitawapatia, lakini hakuna kitu kingine. Akatupatia mkono peke yake.
Literally handshake.
Unajua watu wakisema ati Ruto sio mwoga, but he is the most coward.
Yes.
Alivunja cabinet.
The most coward.
Alipeana heart and soul of the government.
Maandamano tu hivi shu amepeana kila kitu, treasury, kila kitu, kila kitu, kila kitu.
Wewe, Penge, ile bili amepigisha hii.
Amesukumwa tu kidogo kwa mitandao mpaka akalia. Akasema Wakenya wanapiga kila kitu, mpaka akapiga, akakimbia akapigia Uhuru magoti.
Alipelekea agent
Akapigia Uhuru magoti.
Kabisa.
Unasikia?
I'm next bwana.
So what I'm telling you,
Hata he was next nikiweza kuleta
I am telling you Ruto will be beaten with a very big margin.
I'm next bwana, wacha kucheza mambo ya
5 million difference.
A very big margin that has never happened in the history of Kenya.
5 million.
Na wewe, thank you, thank you, thank you, thank you. Na wewe mwenye uko hapa, kura yako ndio itapeleka Ruto nyumbani. Nothing else. There is no any other strategy. Hakuna strategy nyingine. Strategy ni moja, kura. Strategy ni moja, kura. And we want to beat him with a very big margin. Gen Z zote, Gen Z zote, Gen Z zote.
Across the board.
Mtu akijaribu kukuremind wewe ni mtu wa mlima, mkataze. Mwambie I am a Gen zote. Mtu akikwambia wewe ni Mluhya, mkataze. Mwambie I am a Gen zote. Mtu akikwambia wewe ni Mkisii, mwambie sitaki kujua, I am a Gen zote. Ruto, hiyo wewe huwezi elewa. Kuna watu wanaelewa. There are people who understand that. Ruto hata alambe Thika Super Highway kuanzia Globe Cinema roundabout mpaka Del Monte na Ulimi, alambe yote
Kabisa.
ilienda na iliisha na iliisha. There is nothing. I'm just concluding 1 minute. Hakuna kitu itasaidia Ruto. Na sisi tu tangu tuanze kuoppose Ruto, Chairman, there is a lot of destruction going on.
Tupanga hao.
Mi naona tu nafanya. So I'm wondering what's going on.
The house must be in order.
Ni mlima inapanga.
But no. The house must be in order.
Tangu tuanze kupinga Ruto, let me tell you, sisi opposition tumekuwa successful katika kila kitu. Na Ruto amekuwa akifail katika kila kitu. Si tulianza na finance bill, tukamchapa.
Ndio.
Tukakuja nini Adani, tukamchapa. Tukasema huyo mwanamke alikuwa anaitwa nani Amerika? Meg Whitman. Tukaambia Trump kwa Twitter, ika trend 1 billion impressions. Tukasema huyu mwanamke atoke hapa, akaenda.
Na hiyo tunamtoa.
Kila kitu ambacho tunapinga inafanya nini? Hatujawahi fail tangu tuanze kumpinga. Sawa? Hatujawahi fail.
And we shall not fail. Hata vaksini tumesema haitafanyika. Hakuna na haitafanyika.
Aduke kuku zake.
Ruto aende adunge ng'ombe zake, yeye ako na zake. Kila mtu ako na yake. Yeye aende adunge zake, si ndio? Lakini kila mtu ako na za. Hatutaki ujanja, tumekataa. Na tumekataa na tumekataa.
Tumenyonya ya kutosha.
Mambo ya kudunga ng'ombe zinyambe nyambe zinanyamba nyamba is none of our priorities. Yeye aende adunge zake, tuache kunyamba nyamba. Mimi kama nataka zangu ziendelee kunyamba nyamba, it is my business. Yeye aende adunge zake. Awache kutuletea ama namna gani? Na mimi namaliza kusema hivi. Namaliza kusema hivi. Itakapofika wakati huo, we shall not care. We shall be reminded about tribes, but we shall not care. Hata iwe ni Mturkana, iwe ni Mkikuyu, bora mtu ana qualify. Iwe ni Mjaluo, iwe ni Mkisii, ule mtu ambaye we need a person with very high integrity. Because ofisi ya president hapa Kenya, it has been ridiculed, it has been tainted, it has been damaged. We need somebody with very high integrity. Mtu ambaye anaweza safisha ofisi ya presidency hapa Kenya. Mtu ambaye anaweza safisha nini? Ofisi ya presidency. Na mimi namaliza kwa kusema hivi. Namaliza kwa kusema hivi. Wakenya wale hamuna kura mchukue kura. Vijana, watu wamejitokeza. Namaliza tu dakika moja ndio ingie. Watu wamejitokeza, wale mko kwa X mnaona. Thousands and thousands, millions of people wanauliza, I want to be a volunteer agent for free to remove Ruto. Millions of youth are asking. Millions of youth wanasema, I want to be a volunteer grassroots mobilizer to remove Ruto.
Maji na bendera peke yake.
Millions of youth are asking, I want to finance, nataka ni contribute 20 bob yangu to the presidential candidate who will remove Ruto. Our presidential candidate ni yule atachangiwa na raia kutoa nani?
Ruto.
President ya watu.
As long as
Na namaliza kwa kusema Ruto alimeza okeke. Before you swallow an okeke, measure the diameter of your anus.